Brian Joma, ni aje buda?
Poa sana mkaje.
Tuko poa, tuko poa, tumeanza show late kiasi but tuko
Kofiri.
Mimi ndio kuingia ndio kudonjo kuingia makazi bana.
sawa. Oh, ndio naingia job saizi?
Nilikuwa worried leo sikwani sita ni leo sita wa join. Anyway, mimi nimekuja kuongea mbaya kama kawaida.
Yeah, nini na kustress?
No, unajua hii protest I was like at least ilikuwa safe, unaona? Like ilikuwa watu walikuwa peaceful until huyu jamaa ajifanye.
Yeah.
Na nikajiuliza maswali mengi bro. Nikasema kuna kitu yenye nani Ruto anajua chenye hatujui kwa sababu kama jamaa anaweza jilipua na tear gas na wakipelekwa Haiti, umejiuliza hiyo kitu?
Oh, acha watu wakuone. Iza, sikuwa nime. Ati ulikuwa unasema?
Nilijiuliza after huyu jamaa huyu polisi aliumia na hiyo tear gas. Nikajiuliza kama huyu ndio ni OCS, sio kwa polisi wa kawaida unaona, kama huyu ni OCS na hizi akahandle ile kitu, what about grenade, what about na wakipelekwa Haiti nini itafanyika?
Yeah.
Inaonyesha venye jamaa maybe kuna kuongana kuingia hapo ndani. So maybe for me personally, ni my views. I guess maybe kuna Ruto kuna kitu anajua jamaa maybe huyu mzee ikifika November atajitoa, that's why anadileisha hii kitu wasiende huko, which is a good thing. So ukisema ni genius maybe hata mimi naamini maybe kuna venye ni genius anajua.
Oh. But sasa hiyo
Hata weza jamaa akipelekwa huko itakuwa ngumu.
I think bado ataenda. I think with the Kenyan government they are looking at the money they are going to make. Kuna do wanafaa kulipwa na the American government and for them they don't care. Makara waende wadedi wasidedi, they don't care. Unacheki. So kwa wale makara wataenda, of course they're going to come back different.
Yeah.
Au sema huwezi enda kwa war zone uende alafu urudi the same.
Urudi nauma.
So wanaenda kujionea ile musemaga aneno makane I saw what should not be seen. So they're going to see what should not be seen. That's guaranteed.
Other than that, yeah, mi ndio niliuliza hiyo story ya Obado. So kama mme highlight hiyo ni sawa tu. Sina maneno leo.
Yeah, Obado, Obado pia kuna nini, tuli have a very interesting conversation na KK mwenyewe. I think KK mwenyewe was one of the first people kuni explain in better words than Ian.
Yes.
Ian unajua anakuwa kamsapeleka walk sana. Yeye I think ali explain the whole Uhuru thing, Uhuru versus Ruto beef. Like in a way I was like, damn, I've never looked at it from that point.
Yeah.
It was such a stupid beef.
Lakini umeshaona hii kitu.
Yes.
So okay, mnasema mtaki Ruto.
Yeah.
Lakini mimi sioni mtu mwenye akapa kusimama nini lake like another option than yeye. I don't see.
And hiyo ndio attitude sipendagi.
Na kutakuwa wako.
Hiyo attitude yenyu ati watu wanafanana, watu wafanani. Let's say sikiza, let's say what and wacha nikupatie example, eh.
No, watu hawafanani, lakini sioni mtu.
Let's say nani shows up. What's his name? Kalonzo shows up. Will he be the same as Ruto?
Kalonzo na hapana bro.
Kwa nini? Why? Because he's not aggressive. Why?
Mnataka kufanya Ruto aende holiday akingoja umswear in mara ya pili.
Zio, wacha nikuulize.
Bro,
Why not Kalonzo? Nataka leo kwa sababu nataka ku have hii conversation.
unajua kuna kitu moja kupigiwa kura, unasikia? Kalonzo anaweza kupigiwa kura but will he be able to protect kura yake? Hiyo ndio swali. Unajua Kenya kuna kitu moja kushinda kura na kuna kitu kingine kwa simu office. Ni vitu mbili tofauti.
Yes, but you know, it's always hard kunini when the gap is small. If the gap is big, mtu anachukua nini power yake vizuri kabisa. Unajua? Like if the gap is really big, don't forget hatuko kwa era ya iko inaitwa nini ile place ya Kibaki iko inaitwa nini? Tharaka Nithi. Time ya Tharaka Nithi we didn't even know how many registered voters we had. So it was easy to manipulate. Right now it's actually harder to manipulate. Every polling station has a maximum of 700 people. And yeah, so you can just maneuver with this 700.
Yeah.
You can't go outside this 700. And if the gap is really big, it becomes a problem because you can only maneuver in your strongholds. So strongholds zako zikikuwa even hata uzistretchaje haziwezi fikia hizi places zingine.
Yeah.
Nini but shida yangu ni moja. I need people to stop your shit ya hakuna option.
Yeah.
There's always an option. Hiyo ni kaa kusema that umsee one day akisha rest in this country tuta close, tutazima stima tuende tulale. Na alafu another thing is 100 years from now everyone that's on this live, Won't exist.
Yeah.
Kenya itakuwa imeacha kuexist.
Going to be alive. Yeah.
Yeah, Buddha, 100 years from now sisi wote tuko kwa hii live, tutakuwa tushaenda Kajitombe.
Yes.
So Kenya itazima stima.
Bafu
Z.
mimi siko bana, wacha tudili na huyu mzee wetu hapa kwanza.
So I feel
Anyway, mimi leo niko mi, yeah.
hatuwezi sema ati hakutakuwa na tofauti, kutakuwa na tofauti. Alafu I feel like if we start having a few one-term presidents, it's going to make people be very serious with their jobs.
Kama vile hufanya governors. Unajua raia zinakuanga zimepatia governors nini ultimatum. Ama wanajuanga tu fate yao. By 11. Wameanga by 11 asubuhi nyumbani kama vile tulifanyia baba yao.
Yeah, so kuna nini?
11 asubuhi you guy.
Nani tena? Kuna mtu alikuwa ametujoin kutoka.
Sawa sawa.
So Mr.
Wacha mimi niondoke.
Brayo, kama unaenda job, enjoy, enjoy, enjoy job yako.
Enjoy your work.
Mimi no, bado nawasikiliza tu, nitakuwa tu ni ile siwezi kaingia live, but nitakuwa nawasikiliza mpaka mwisho. Sina kuna shida. Yeah, tuko pamoja bado.
Yeah. Alafu Kelvin Kurgat alikuwa anasema hiyo issue ya tear gas is just an accident.
Okay.
Boss, mi nimekuwa US Army na kuna soldiers wameblunder na grenades na C4 na ni superpower country. Hiyo si negligence ama accident. Yes, of course I don't think there's anyone who said it was negligence. It was an accident. People just didn't feel pity for him because he was trying to tear gas protesters who are peaceful. Nacheki. So that's why wase wako zile za unajua like we don't feel hatukuonei huruma.
Yeah.
So that's the reason. Kuna nani Momanyi Makore kwa sema ni lazima iwe politicians wenye tumezoea. The youth can mobilize. Yes, this is a very fictional world that people come up with. Oh, we are going to mobilize, form a political party and elect. No, happen. It's not going to happen. It's going to be the same politicians.
Yeah.
And yes, we just have to test them out. Najua ile mpaka upate ule unataka. Yes.
Yeah.
Magufuli was a minister under Kikwete. Magufuli presidency and Kikwete presidency were super different. Nacheki. So politicians are different. People are very different with the way they look at stuff. Najua. If girls could tell us things, like akwambia her past, unaweza piga nduru jo.
That would work. If they would open up
Naona chiki kuna raya uitaga madem inchi.
places they've opened up. Right?
Si ndio kuna raya uitanga dem inchi. Yeah?
Yeah, inchi, yeah.
Yeah, so hiyo inchi jo. So madem ka dem ni inchi, naanza kuambia juu zile inchi za medil nazo. Na napata even a dude with less inches ali represent kushinda.
Yeah. Like, how do you admit such people?
Yeah. So kuna msakwa sema ati muupdate podcast at the same pace ya YouTube. Zi buda jo. Kwetu ni biashara kabisa. Like a lot of podcast tunachekigi hazikuagi full time jobs. Even kwa wase kama Mic Check for example, naenda huko kesho. I think saizi sasa ndio imeanza kuwa pay. But for sisi ndio iweze kutupay, we had to give YouTube the priority. Yes, we are not doing it for the love. I'd want to do it for the love, but Buddha, this is a full-time job. Eh?
Yeah.
So the belief inakuwaga, if you love it enough, you're going to watch it on YouTube. And YouTube pia unaweza, you can put it on nini and just continue just wearing your headphones and just listening to it as you move around. But kukuambia I'd want us to put it on Spotify at that fast, but Spotify I to pay. We're just doing it for the love. Like, you understand, Buddha?
Yeah.
Like, so we'll try. Najua hatuja update Spotify for some time, which is wrong, but kusema tutai update at the same time na YouTube itakuwa ngumu sana Buddha, itakuwa ngumu. Kitu the only thing Spotify wamenibamba nayo ni majuzi wameanzisha kitu fulani where unaweza weka maadmin. So najua. So I think yeah, no ndio nitakurudishia hiyo norm, utakuwa ukiupload. I think tukue like maybe 2 weeks behind.
Okay.
Utakuwa ukiupload ya wasee nini. So wameweka hiyo, but still bana, kitu ukifanya tu kazi ya kanisa jo. Unajua at least YouTube si kazi ya kanisa, at least there's something that comes out of it, because we still have bills to pay. Hizi stima zote lazima zilipiwe. Ile raya ya kawaida lazima tuibembeleze. Unajua watu wajuagi jo, Rapture ndo waga diva katikati yetu wote jo, Rapture ndo waga ka diva. Like Rapture hata akiamka tu asubuhi alafu ako hiyo raya ikuji hiyo siku. Unajua watu wajuagi.
Yeah.
Ngoja buda jo, si Kuja tu
Yaani umeongea na Rapture, umeongea na that dude.
Yeah, like inabidingi. So but na understand. So for us to at least be able to be consistent and what and what tunahitaji YouTube.
Yeah.
So that's the reason why. So Buddha, kasi hivyo unafaa kuwa tu unaamua. Kitambo, I think, I don't know who this was, but there used to be a dude who used to be like, "Buddha, mi siwezi watch on YouTube, so let me sponsor an episode." And he just sponsor so that we keep it on YouTube. I don't remember who that was. Someone back in the days alikuwa anataka tunini, so he used to sponsor ndio tuzikeep. So ilikuwaga like inaanguka leo YouTube and then after 2 days inaanguka Spotify.
Yes.
Yeah, it was because of him.
The other platforms, yes.
Yeah, but tutakuwa too honest, Buddha, like that's the reason why YouTube is nini. But hiyo kitu nasema wasi wanataka this shit keeps coming up where the youth need to come together, then we need to, yeah, it's not going to happen, nacheki. And then they're going to be very easy to, because Ruto saizi yuko na a war chest, yes.
Yeah.
If the youth form a new political party, this guy is going to just buy them. He has enough money to just buy them out. But if he's fighting with wale wase wa kitambo, kuna nini, because still, let's say the youth joins, sindio? The one person who I think would make a great president, I'm not sure if he has a degree, ni Boni, yes.
I was looking up his background, but the only state where he's schooled, this kingdom, whatever, that's some Bible study ish.
But umecheki?
Hapa Kenya, there was New York University, he studied journalism, but they don't highlight which level.
Oh, okay. Yeah, but did he get the degree? Kama alipata degree? Oh, okay.
Yeah, alifika what level, but it's just up to him. Yeah.
So 'cause mse kama yeye pia atafightiwa na kwa ile time ikisema vile kuwa nafightiwa na Gaitho. Gaitho akisema mse anachotewa nini. Umecheki kuna boy amekufa leo 'cause kuna nani, kuna Rex Kanyike, ye alikufa juu alichapwa na bullet, si ndio? Then kuna boy mwingine tofauti jana alichapwa na tear gas canister up close and personal, ikaend up ime cause internal bleeding and then he died on Friday. So wasa wanasemaga Boni analipwa kumkelea time nakuwa time ule fala yuko on record, ile time alichukuaga tu nini akamchapa papa, alimchapaga tinde hiyo tear gas canister hapo, nakumbuka, and it was super up close. Inamaanisha angeenda chini amchape tumbo, most probably angemess tumbo kabisa. Fita alimchapa hapa.
Yeah, 'cause nilikuwa naona wakifanya hivyo.
So
Like a peaceful protest is a peaceful protest. Peace nini, riot ama protest ya nini ya vandalism unaionanga tu 'cause raia hutupa mawe, they retaliate. But the fact that hata hawa watu wakiwachapa na tear gas, they never turn violent. Walikuwa wanahepa wanarudi, wanahepa wanarudi. Walikuwa wanasema they would tire them out mpaka maji iishe. So kuna wenye walikuwa cornered na nilikuwa just a few meters from them. So nilikuwa naona there's no way these guys wanaweza just fire tear gas on us na we are that close.
And they would.
Fala alitupa tu papi. Like, oh shit.
So unacheki, yeah, wanakuwaga na wote wameitupa, he's better than ule atashoot.
Yeah.
Kuna mmoja atashoot hata akitarget kichwa yako, unacheki.
So huyu afadhali, 'cause ile time kitu scary is running and then you just heard the sound, but unajua like hii kitu inaweza kuwa imetravel, iko imelaunchiwa, the sound is just yenye unasikia baadaye. So ulikuwa unakimbia ni don't know kama uka chini ufanye nini, 'cause unajua iko kitu kinaweza kama kikugonga. Yeah, ulikuwa unasikia tu "Boom." Which is just shoot it in the air mahali ama just very close kwa ground, whatever, ama utupe na mkono, yeah.
Yeah. So But see, as I told you, as I told you, kuna raia mpaka saizi zina believe Boni ulipwa and there is no way to kunini. So history ya kuform a party, it's bullshit. Like, let's be realistic. We have very few options. We have 3 years from now, sindio? So 3 years from now, it's let's work with what we have.
Yeah. Yeah.
Then eventually, as I keep saying, Kibaki ndio msee alifanya Moi akashindana. Ilikuwa 97 clean. Yes? 'Cause Kibaki alichana na Moi akaenda akaform DP.
DP end up imesplit Central, sindio?
Yeah.
So nani, Matiba could not win it, but Kibaki ended up being such a good president compared to, wacheki. So hii shit ya whatever, like we need someone to come from thin air, whatever, it's bullshit. We just need accountability, and changing a president after 5 years would be a certain level of accountability. The same way mupatiaga Kibaki credit for changing the country economically, yes, for making us believe in democracy. He's also the same guy who made people stop believing in democracy, because after ile nini yake, 'cause ange serve 5 years alafu atoke, ingefanya wasee wangekuwa rada. But sasa unajua ma incumbent walikama wakakuwa so comfortable, like I have to finish 10 years, sindio?
Yeah.
So that's why this guy is comfortable, is going to finish 10 years, but hakuna guarantee. If the gap is too big, there's no Tharaka Nithi, there is no way to whatever, you see.
Yes.
So but history ati wasee wanataka some mysterious person to come from thin air. That's why if I was Ruto, I'd not be worried, because I know they are idealists, and idealists are full of shit. There's no ideal person. Everyone has some bullshit. Kibaki yuko on record akisema Moi should run the country forever, and then he's still on record akikashifu Moi. There is no perfect politician. So if you're looking for a perfect politician, yeah, I'll take it.
Yeah.
I don't know where you're going to get So
Yeah, wote wako na some faults.
yeah.
I've just choose the lesser evil. Like see, at least akona interest of the nation at heart. So yeah, like yeah.
Yeah, so
Like opposition za kitambo. It was no, politics was so serious back then. I don't even think the opposition was bought at sijui kwa choo ama sijui kwa wapi.
Yeah, so kuna nini jo?
Because there was clear line, like if you're on this side, you're on that side.
Oh.
Cheki budget ya 1997 was in chaos, sijui 97 ama 98.
Eh.
Raia walivunjana huko ndani.
Eh, kwa parliament, eh? Yeah, parliament ilikuwaga serious.
Yeah.
Nakwambia hii shida hii six piece suit, eh?
Hadi wanamwagiliana maji and whatever.
Hii haitusaidii, inatumia sana.
Imetumess.
So even if we could be able to get a few independent candidates, then have the whatever, but you jinga like shapata nomination and you come from this region, you'll have won automatically, has brought a lot of lazy politicians and people who know nothing, nacheki.
Yeah. Yeah.
So hiyo itusaidii. So mi kile ntashinda nikisema ni hiyo story ya whatever tusitafute. Alafu Mr. Atticus now, big up, big up. Then kuna nani jo?
Thank you.
Kuna nani? Kuna msee alikuwa ameuliza juu ya voting, if is voting registration open all the time or only before elections? Inakuwaga open at all the time hata saizi, but at a county level. Najua kitu kaa hiyo. Like even right now within Nairobi, there's a place to go and register as a voter. See, and that's why easy protests, one minute they're organic, which is good, but they also need some form of organization. Ile pia as wale watu nyie hamwezi protest, endeni pale mregister as voters, nacheki.
Yeah. Yeah.
So kukuwe na hiyo those both movements, 'cause otherwise ninashinda nikisema kuwe na occupy parliament, alafu there has to be occupy a registration center, nacheki.
Yeah.
Then occupy wajaweza fika level fulani jo registration center wasee wamepanga line. We try kumagine raia zimepanga line ni kaa zina vote. Hata Ruto jo ataenda kupunguza tax the same day. Anasema
Na awareness ijatoka from them.
yeah, inaweza kuwa nini.
Unajua awareness ikitoka IEBC, you just unajuanga tu.
So
Because what happens, these politicians, wanaendanga wana bribe ma nini mastude. Wanawapeleka, wanaambia like mlienda mkaregister, okay, punch punch punch. So on the day of election mrauke ngware, mnaambia mwende mform mbogi na ile place mnakaa ntabe mzinga na nyama. And that's what they do. Ko like, yeah, mlirauka, mshavote mabeshte zenu. So ukiona any exercise yenye ni ya gava yenye sahi wame stipulate some period of voter registration, unajua ni government na hawezi kuwa mafala ati wale watu ati wana register ati they are not for them.
So inafaa kuwa hivyo.
So there are even some criteria they use to make sure that the guys wenye wana register ni wao.
Register ni wao.
That's why it's good to start now, because now
Yeah. Unajua sasa hata ukienda pale Anniversary Tower useme "I want to become a voter," might be arrested.
Yeah, but
Of course you won't be arrested, but yeah.
basi nakwambia, like uzuri wa kuregister time kaa hii ni saizi unajua uko confused, like should we stop because of your name or should we just let you register? Nacheki. So kuna hiyo element. Wacha nacheki Brayo iko na sisi hapa, alafu 15 minutes tuishie Kajito, si ndio? Okay. Haya, kwanza Brayo pia uko na Thug Rock. Nacheki jo amepigilia Thug Rock jo. Niaje buda?
Fiti.
TR
Nimeona mtu akiuliza kuko fiti, nimeona mtu akiuliza merchandise anatoa wapi?
Yeah, US.
Watu wako mbali na wanapata,
Yeah, jo.
yeye atapata rahisi.
Waambie jo. Watu wako mbali na bado wanapata Thug Rock. Kwanza Rogers Mvua Iza jo. Niko nasema yes, watu wanaweza register voting. I think ni 24/7 365 if I'm not wrong. Yes. Alafu kasema ati, I think there needs to be a big movement to get people registered to vote sooner rather than later. Watu wasingoje last minute. Protesting is great, but within the, yes. Kitu moja nimekuwa nikisema, like hawa toi right now what they are doing is vile tu nani alisema, anaitwa nani, umse David D. Right now they're jacking off. Ajua. So yes, it's good, but will you register to vote? Because I still have to give Ruto credit. Ule mse amefanya tukajua juu lazima upige kura eh. So Brayo, mse wenyu naona Trump anarudi, yeah?
Hata mi nimechukua break sahii kufuata hiyo story, mi nafuata tu protest za mtaa.
Oh, okay.
But niliona kuna mali niliona polls zinasema Biden ako mbele probably na 2%, so but unajua ma pollsters ni mingi, so
'Cause mi hizi pollsters nimeona okay, ni Trump ni amezishare, but Trump ameshare polls mbili. Moja inasema amelead kwa swing states zote, alafu ingine inasema nani amemwacha na 10 points. I think I've seen that one. Let me go. Let me check.
'Cause hizo za
of course
president wenu anachoma, lakini like hajui as in
And I think hiyo ni number one. Hiyo ni hiyo story hiyo venye wanasukuma kwanza hiyo ana lose a lot na vitu kama hizo juu inamaanisha una
'Cause hapa na Trump 23 hours ago the Emerson poll iko inasema Trump leads Biden in all seven swing states. So Georgia na 8 points, Arizona na 4 points, Pennsylvania 3 points, Minnesota 1, Michigan 2, Wisconsin 2, Nevada 3. So hiyo, but ni Trump alipost, so you never know with these polls. Alafu pia Rasmussen poll, sijui kama inasema hivyo, Trump crushes Biden with big 10 point lead. So but hizo ni Trump ni ameshare. So I don't know. Let me wacha niangalie US election.
Kwa si same tu ni kama media tu venye kila both sides ziko na wenye wanawapenda, so yeah, but anyway hiyo mtaa, I think the next protest level ni hiyo kuregister na kuchukua ID juu maybe watu wengi pia wenye walikuwa kwa streets hawana ID, so kwanza venye wali scrap zile venye walikuwa wamepandisha bei alafu wakachorea hiyo, I think watu wanafaa kuchukua juu hiyo ni another awakening. Ukiona watu wengi wanachukua votes inamaanisha juu I think votes za hiyo maybe millennials na hawa Gen Zs ni si zinapita 10M easily, wenye hawakuchukua, wenye hawakuvote last time.
Yeah, hiyo ni tena.
I think hata plus
Uki 8 million plus like new vote.
plus
Yeah.
plus wenye probably ni 10 plus 8, so I think watu wenye hawaku participate maybe last year ni
Yes,
Yeah, ni watu wengi sana.
15 plus, so watu wakichukua, it doesn't matter ni nani mwingine, but of course venye unasemanga kuna always another option.
Yes, there's always let's try out. Unajua ile like mpaka tupate ule mse moja ataingia pale aseme corruption.
Yes, like
Alafu na hata unajua it doesn't matter unapata nani as president, but kama umevote na akili hizi seats zingine juu haizi pitisha anything, but shida hiyo mambo ya kuvote sijui suti nini, alafu na hiyo story ya ukabila hopefully itaisha this time. I didn't hopefully this is the last time itaisha juu inamaanisha hata hawa wazazi wetu ma boomers na wa hiyo generation after hao
'Cause hizi protest
Yeah.
Hata probably votes zao hazitakuwa na impact kubwa as long as hao wengine wengi wata show up. Alafu pia hao watu wakiongelesha makuzo wao wenye wako ocha, juu pia huko civic education iko chini, au bado
Yeah.
Yeah.
kuna venye ni mazuzu kiasi, so wanavote tu, unajua juu unaona hao watu wote wameshow up kwa hizi protest, hakuna hata mtu mmoja sidhani nadhani anaendanga kwa hizi ma rallies za politicians.
Oh. Yeah.
Yeah.
In a different breed,
Like
No, watu hawajaiona.
in a different breed.
yeah, aendagi like kumekuwa hata mapunk wamekuwa hapo.
Yeah.
Yes, like imekuwa ni nini, imekuwa ni a very interesting time.
Yeah.
That's why the next inakuwa hiyo occupy a registration center, then occupy a polling station siku ya kuvote.
Na unaona
And as long as hawa watoi wanaweza go live wakiwa kwa line ya kuvote, I'm sure they'll want to vote. Unajua ile kuonyeshana like hivyo go live hiyo ka ink itakuwa
hata from kuregister, unajua tunajua governments traditionally hata ya hapa ina kama current governor wa ni Atlanta ama nini,
Yeah.
wa Georgia, alikuwa in charge wa hiyo mambo ya alikuwa commission ama kitu kama hiyo. So time yake alikuwa na suppress black people from kuregister, walikuwa wanafinyiliwa, ilikuwa hard sana kwa kuregister. Kumbe alikuwa ameona mbele wata, kama wana kura inamaanisha itakuwa easy kwake kushinda. Ni same tu hata mtaa unapata wata Central Province, maybe Rift Valley ni so easy kuregister, but hizi mali zingine kompyuta haifanyi hizo vitu, gadgets hazifanyi, ofisi haijafunguliwa, wanakataa. So na hii generation sahii ya social media, watu wata highlight hiyo story, watasema mbona ule mwingine ako pale na ako live sahii ana register so easily, na kuna watu wengine hapa wana juu mtu ana register any day.
Lazima waanze mapema.
I think nimeona hata IEBC wako na election sahii za regional hizo, kama nimeona ule jamaa mwenye alikuwa kwa ile expose ya BBC ya KTDA ana run for a position.
Yeah. Kale ka rapist fulani hapo.
Yeah, so
Right, kuna force mademu wa mdinya ndio wapatie job, eh?
Yeah.
But that's hiyo ndio nchi tunaishi. So unacheki vile nakwambia, like sisi tunakuaga tumeset low, very low standards. Inakuaga sad kabisa. Like even within ourselves we never look for the best. We look like for the worst of the worst. So inashindagwa jo ni aje. Rogers Muvua, asante sana for the super chat. Kuna msee kusema sahi ID hazitoki. Yeah. I think hiyo ndio the yeah.
so unaona sasa,
So that's the next thing. Like wase wote walitokea jana, utapata kupata ID ni hard kabisa. Like saa hizi hiyo 'cause nani pia lazima atry kujipanga. So that's why hata hii story ya thao ilianzaga, hii story ya ID kwa thao ilianza because najua at some point wasa watakuwa na hiyo thao. But sasa tunacheki if the middle class waamue kutokea, au najua hata hiyo thao wanaweza replace hiyo ID ya thao. Unaelewa? Alafu wakiamua hawavote along tribal lines, you don't know who to suppress and who not to suppress. Unajua mbeleni it was very easy to know I'm just suppressing majina zinakaa hivi.
Yeah.
But itakuwa tricky. So as long as they themselves don't come up with an ideal world where they need this guy who's whatever. Because if you are to ask me, I think Ruto, most probably his opponent next, if you are to ask me, itakuwa Kalonzo, unless things change. But unajua sio wapendagi Kalonzo 'cause akuagi wasamuitaga kigeugeu, eh?
Like hana stand.
Yeah, watermelon. But
unaona ni excuses za ufala. Alafu usisahau kuna wanasema akiwa MP hakufanya anything, wanasahau MP job yake sio hizo vitu wanangoja MP afanye.
Yeah.
MP ako hapo juu ya ku make laws na ku make sure do inaenda mahali inafaa kuenda. So ukiangalia hao MPs walikuwa in the 90s before CDF. Hawezi sema MP hakufanya kitu. MP kama alikuwa anafanya job yake parliament, amefanya job yake. Na that's why unapata kuna places turnover ya MP iko so high kwa sababu watu hawajui job ya MP ni nini. Unajua kama hujui job ya MP ni nini, hauna business kuvote kwanza. Wewe kaa tu mtaa.
Yeah.
Kama hujui job ya MP, MCA, hawa wawili ni same, job yao ni same. So hapo kuanzia hapo kwanza. So civic education number one ni kitu, but unaona hiyo gava haiwezi akado kwa kitu kama hiyo. Hata kama inaweka ni ile tu ya yenye constitution imesema, ile tu kutupa mtama kidogo. That's why unapata vitu kama NGO zina come in hapo. Juu huko mashinani inahitajika sana. Juu kuna watu wako na Sijui wako na nini, sijui ni nini. Yani vichwa ni kama akili hazisongi kabisa. But I think hao unajua wana stress. Juu unajua ocha utakula utalala. Mambo inaweza kuwa noma but utakula utalala. Like, penye unapata shida ni penye mtoto wako anaenda high school, hauna do kabisa, ama anaenda university, hauna anything. Hapo sasa ndo noma inaingia. Lakini day to day, I mean, atakula sembe asubuhi, lunch, jioni without fail. Unaona? So
Yeah. But nini, I'm just hoping 'cause hii ni akina Boni ndio wame pick up hii kitu.
ni ngumu, ni ngumu.
Ni Boni na dem fulani inaitwa Hanifa. I'm taking them as the two leaders of this thing. So I'm actually hoping what like the next thing itakuwa hiyo kuambia wasi register to vote, register to vote, 'cause I don't feel like right now Ruto ata feel threatened na that register to vote, 'cause ana hope that last minute anaweza baki ameflip vitu na mwish na nikisema he can still save the day, 'cause anaweza amua tu mi can me and David Ndii nafuta kazi haraka haraka, alafu natafuta another strategist who is going to work with not high taxes, 'cause unajua wase wamejam juu ya tax na hizo vitu kama ati saizi land haujailipia land rates all your life, all of a sudden you need to start paying land rates.
Tuseme like he's an imposter.
Hizo ni vitu zimejam.
Na hiyo una inherit land unafaa kulipia bana. So unashindwa sasa. Na hiyo land probably haiko in any productive state. Maybe imewekwa tu iko tu, unajua watu wana pass down wealth for their own reasons. So mtu ana hold tu. So unafaa kulipia hiyo. But ni hard kuenforce kitu kama hiyo, but still kiko enforce, unajua kuna watu wengi hawezi toa. Yes, akona hiyo, akona property, but unajua hiyo si kitu yenye ni liquid. Huwezi cash hiyo kitu ati kesho ujitoe kwa noma. Kuuza shamba inachukua kwanza sasa hivi venye inaitwangaje hii kitu, disposable income watu hawana. Nani anabuy shamba ati hivi hivi unless mtu ameiba? So uzuri wameguza vitu zenye zimeguza a majority ya watu, and that's ndio kwa maana tumeona hizo, yani ndio kwa maana tumeona hiyo turnout iko juu. Na hapa pia unajua watu pia wata show up. Unaona kama Sunday kuna hizo ma protests, quote and quote.
Yeah, mna protest pia nyinyi.
LA, yeah, Texas, DC tunaenda lazima
Yeah.
Oh.
Sunday without fail.
Check the finance.
Yeah.
Nimecheki nani akiturn down Babylon in Australia and Ndovu Kuu,
So
Oh.
like before his performance.
Yeah, nilicheki, yeah, kina Fathermoh na kona Lil Maina.
Yeah. Yeah, Lil Maina. But it's ni vile nani anasema like ile kitu imekuwa ikimiss from newly registered voters, guys who are voting for the first time, they have no idea. Ni kama vile ulikuwa unasema like guys wanafaa kuchekiwa IQ before you are fit. Now I pass you fit to vote, because they head in there, they don't know what an MP does, kazi ya Senate ni gani, like how their money is being used, who's in charge of CDF, who's in charge of what, who's in charge of. So hii maandamano imewapeleka shule kidogo because they needed to research kidogo about the finance bill na nini. So hii na awaken kitu fulani, like they are not controlled by zile campaign rallies, kwa sababu hapo manifesto, they listen to manifesto, alafu they wanaona wanajiattach na msee like, "Ah, I like that guy's presentation," but so akiwa approach na hizo whatever pale mtaani, there's a lot of euphoria. So unapata voter anaenda up akiwa tu akifit to the status quo za kitambo, like fitting the numbers. That is why utaambiwa sijui huyu mtu amechukua mountain. How can someone just easily pick up a mountain?
Yeah. Chukua mlima.
Msee amechukua Western yote. Amechukuaje Western yote? It's because they've been brainwashed and they're talking with the same voice.
Yes, wanaambiwa let's move hivyo.
Yes, huu mse mwingine ni lake. We have watu wa coast. How comes even unapata mtu ni professor, ingine ni lawyers, and they all speaking the same voice na kina mama mboga, no disrespect. Hakuna mtu anakuanga contrary of the opinion. Like we deserve umse. That is why ukiambia watu ni red na green, nini, Mount Kenya, yellow na green, blue na white, other nini, they always speak the same voice.
That's why
So hiyo maandamano watu wanakuanga na same voice na ni culture yenye inaenda
na hii demographic ya sahii unajua haina hizo. Hii demographic ya sahii ni ngumu.
ni ngumu kwa watu walikuwa united, tunapewa glucose.
Hawa watu wa sahii as in, Hakuna mtu anajua mtu ni mjaka ni nini, hakukuwa na hiyo kitu kabisa.
You know. Yeah.
So ni wonderful sana kuona kitu kama hiyo and no one cares.
Yeah.
Unaona ma MP wanakuwa bashed wakienda kama pale parliament watu wanatumia kusema kama hatukuona mawe, hatukumaanisha watu wa Lakeside hawakukuwa, hatukuona sijui nini.
No.
Ucheki huo madha, kulikuwa na huo madha wa alafu apart from huo madha, even someone as educated as the Grand Mullah. Ucheki ujinga Grand Mullah aliandika leo.
Ya leo unaona kama hiyo ni as in, na ni mtu ni venye yeye amesema professor, unapata on the same wavelength na mtu mwenye amesoma maybe for only 9 years of their life.
Nicheki Grand Mullah like ule 'Cause
Sasa ni so hard.
Ahmed Nasir. So Ahmed Nasir aliandika nini leo? It was very interesting to see from an educated person, especially someone coming from a community that's inakuaga profiled. Eh? So ilikuwa Kenya's anti-riot gear, syllabus and strategies were solely made for Honorable Raila and his tribal goons. That is the template that was in place since the early 90s. The riot police look impotent and powerless in the face of young, peaceful, tribeless kids. Just see how bewildered the policeman is in light of the young girl's powerful submission. So, huu ni msee ameamua kuprofile like a whole community, na if the shoe changes ikam kwa side yake with a worse profile.
Yeah.
Najua hii ingine hii ya mawe, it's one of those hii ingine, like the way Somalis are profiled, it's worse. Even getting an ID becomes hard. But kawe mwenyewe unaongea hivi, nacheki you nika how reason.
Yeah.
Yeah.
Hiyo region pia wanafaa kuwake up. Unaona magovernors wao venye wako
Yeah, wana.
like kama mwenye ni kuna mwenye ni wa Mandera, ni senator sahi, alikuwa governor for two terms. Ni kama ameshika hiyo region na akili zao na nini, ni kama yani ako so powerful, ako na party yake na ako so powerful to an extent, na kufanya alifanya nothing, zero nepotism kwa hiyo county kutoka kwake all the way mpaka kwa watu wa mkono kwa ofisi. Na sio hiyo peke yake, sijui wanasema do zao za county si ndo zinajenga
Yeah, my apartments.
ndo zina Exactly.
Yeah. Because politics huko are very
Hao ndo wanachangia kwa hiyo concrete jungle hapo mwafu majirani wako, si ndio hao?
Politics za huko inakuanga very easy because they just tell you, the other country across the border, that's where your hope comes from.
Yeah, so
And Nairobi is too far.
But Ruto naye
Maendeleo yako mbali sana. You know, that's the narrative they spread.
Yeah.
So hakunanga hiyo nini, but the fact that nani alisikia one two heckles huko nani, naitwa nani, Ruto.
Ruto, yeah.
Heko kwake.
Alafu tufanye ni hii story ya nini, Ahmed Nasir naona imefufua beef yake na Miguna, 'Cause Miguna alikuwa ametweet kitambo on May 6th, this was in 2020.
Like
Miguna alitweet on May 6th, 2016. Jacob Juma was gunned down and murdered in cold blood only hours after he had met with senior cartel. Nasikia hiyo? Ahmed Nasir. Instead of going to court to seek justice for Jacob Juma, Ahmed Nasir was hired by one of the main suspects, William Ruto. Si ndio?
Mhm.
Then Ahmed Nasir akamreply, "Low life. When Jacob Juma came to my office a few hours before he was killed, I gave him 200,000. For his burial, I gave him 1 million shillings and paid one term fees for his kids. With your big mouth and ugly head, tell what Kenyans what you did for Juma, even after he was killed." Yo, alafu FLI Miguna. FLI inamaanisha? Okay, sijite.
FLI.
Alafu sasa Miguna amemreply leo, "You are pathetic, Ahmed Nasir. You organized Jacob Juma's death, then gave crumbs for his family out of the billions you have stolen. What did you want me to assist clean up your mess? Kenyans don't trust you, and you will never trust you because you are the definition of impunity, corruption, and incompetence and hypocrisy combined. You are cheaper and dirtier than Satan." Hey, hii raia jo imeamua jo. Now you are free to go ahead and speak like a crow, idiot. So hizi raia zimeamua kuamiana. But I think hii ya Miguna nani imekuwa reignited na hiyo tweet ya Ahmed Nasir. Ahmed Nasir nataka kujua because I hear he wanted to be the AG, eh?
Yeah.
Unajua ushasikiaga hivyo? So sijui kama alikuwa anataka kuwa AG wa coalition government alafu Raila akamkazia 'cause amekula moto na huyo buda sana. Akamekula moto, I think nikiandika sawa kula moto na Raila inaweza kuwa number 1 Moses Kuria, number 2 Ahmed Nasir, number 3 Ruto, number 4 Uhuru. Inaweza kuwa hivyo. Like he'd be up there. I don't know.
Buda alimfanyaga nini. Yeah. So 'cause unacheki hata kumleta kwa hizi protest, like there was no need to bring up ako kabuda kwa hizo protest, but yeah. Kuna msee anauliza my opinion on Anonymous. Hii Anonymous nashindwa, like, is it the real Anonymous? Is it fake? Because I see it has 5 million followers. Alafu niliona the government website went down, but mi ile place wanaweza nibamba ni ile time wataingia kwa hao manini. Kuna a lot of MPs wale inasemekanaga wako na very big secrets, eh? Especially the LGH secrets, eh?
Batmans, real Batmans.
Hao ndio wana, lakini sasa utapata Anonymous wako woke, but hao ndio wanafaa kuexposiwa, alafu sasa waambiwe vote with the people, najua waambiwe like vote with the people, ama hizi foto zako za ukipokea kwa Larasa zinatokea. Yeah, so
Mwapo, alafu pia unaona hiyo mambo ya young politicians, hiyo kitu pia ni kitu ingine hata haiwezi saidia. Juu ukiangalia Ruto amejiassociate na watu young. Alimanage kutumia watu young kukick out wale old guards wale wote. So mpata watu wenye wameingia ni young, yes, kama huyu mwenye ako frontline kwa hiyo kitu wa Molo. Labda hajafika 40 years, kina KJ around the same. Kina Ndindi and Ichung'wah and the rest wote unaweza sema ni young. So hakuna venye unaweza sema ati tunataka watu young pale. Imeprove unaweza pata mtu young pale na kuefala kupindukia.
Yeah. Hizo raya zote umetaja hakuna mtu yote amefika 50. They are all under.
Unaona? Na hata kama ni 40s ni early 40s.
Wanavuruga.
But it's the same thing.
KJ, I think hizi inafaa kuwa late, like maybe 47, 48 hapo. But
But this is the same
Na ni wengi.
haijalishi age, bara number.
But this Moi did with them.
Haijalishi ya kina Osoro hata huko Ocha.
Ati?
This is the same thing Moi did with them.
Yeah.
They picked them when you were young, even after because they die, they die.
Playbook ni same.
You don't want to have allies when you're unategemea for the next 10 years. So yeah, anaangalia like he can get fresh minds to act stupid, and get the nini, because this guy wants to be in power even after his term has ended, maybe two terms ama one term. So he still needs, anataka ameachaka ameimpose ameplant watu who has interest zake.
Yeah, wale wata protect the wealth.
Yeah.
Na anawajenga, unajua ndio inachanganya watu. Kila mtu anakuwa kama yeye. Juu wote wanaangalia kuwa kama yeye. Ukuwe billionaire without manufacturing, processing ama building anything. Unajua sasa hiyo ndio playbook ama watu wa ma presidents wote ama leaders wote Africa. Billionaires, lakini mtu hajatengeneza kitu hata.
Yeah. Ni kila mtu tu ni everyone has a successful business that we don't know about.
Nothing inaweza kuwa accounted to.
Wacha tumalizie na question ya Kelvin Kurgat. So hii ndio the last question tunaenda kuanswer ni Mwaf, what's your opinion on Dame aliwalk to Karao akatan akampush? Sijui kama umeiona. Yes, I saw it, and you know what I normally say. Euphoria waga kitu moja dangerous sana. So like you go there, the moment ends up overpowering you. You walk to a cop, unampush, and you get away with it because you get a good cop. On the day that you get a bad cop, that's the last day of yours on earth. You don't need to do that. Najua it's not cowardice, it's just self-preservation. You can protest without kuguzana na makarao, si lazima uwaguze. Unacheki mse kama Rex. Rex alidedi kama ameturn mgongo yake anahepa. Was just running. Umse alishoot akikimbia. Unajua alishoot akikimbia nyuma yao. So unaangalia hivyo, but sasa huyu dem alikuwa lucky, and I hope she knows that she was lucky, and I hope that no one, because unacheki story nani akibonga juu ya the courage of that girl. I think Ahmed Nasir is talking about that. Unacheki, and that was not courage, that was stupidity, because I say like au toka pale wanakuja kutafuta damu. Unacheki, hawakujagi si wase wa kawaida ati ni mse. So that was a very stupid move from that girl. She got away with it. She got her Instagram likes, and I hope yuko poa, but I hope that she learned that you can only get away with that one once. Mara ya pili utakuwa either disabled ama 6 feet deep. Unajua? So like ama boy walidedishwa for less. Nani alikuwa na hepa, then umoja si alichapwa up close tumbo. Yeah, so hiyo ticket unagongwa na tear gas canister mpaka inakupatia internal injuries. How crazy was that? Nacheki.
So kulikuwa na hiyo, but yeah, time yetu ya kuhepa. Asanteni, poleni, leo tumeanza late sana. Alafu vile nimesema, kesho jo naishia ma area za whatever, acha niende niwakilishe hizo maside 'cause walikam hii side yetu.
Cool kid, yeah. Good guys.
Yes, walikuja hii side yetu.
Enda wasalimie sana.
So wacha niende niwakilishe huko.
Ambie.
Interview ya KK inaanguka kesho, ilikuwa very interesting talking to politics with, alafu ilikuwa interesting kujua ila yeye ni young enough kwa mtoi wangu.
It's interesting.
Mwafa, hao watu wako kwa streets ni young enough kwa watu wako
Yes, ndo so na expect
Yeah.
wote.
pale nashindwa naendaje pale. Unajua mse kama Rapture alienda huko, hata tuna plan kumuenjoy kesho 'cause alienda akatoka huko akilimp.
Akona hamstring.
Yeah, yuko na hamstring injuries, like hii age si age ya kunini, but so yeah, but KK was interesting because just having that discussion with him, alafu aki-explain how like growing up as a Kikuyu kid and hearing stories about Raila, that was also super fascinating kusikia kutoka kwake.
Yeah. Yeah, KK was interesting.
So ilikuwa very interesting.
Oh yeah, hiyo ni hiyo au parents wa Central men wao boomers hao na hao wengine next. As in from the time mtu huyo amezaliwa, it's just negative na and everything negative about Raila. So that's why huwezi waambia anything.
Yeah, so ali break down vizuri kabisa mpaka ilikuwa inafanya na enjoy, 'cause especially hiyo beef ya why, not if the beef, but why Central followed Ruto. That was the most like, unajua, like honest, I think, explanation, because people complicate it kabisa. Ye alipatia very simple meaning of how what happened, so that was interesting. So yeah, hiyo inaanguka kesho, but vile tumesema ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Next week Friday tutajipanga mapema, tuta make sure leo tujatumia the right computer, that's why Ian anaangalia na simu.
Yeah.
So yeah, next week Friday tutaanza mapema. Alafu poleni kwa nini, 'cause leo tumeangusha watu, si ndio, Mr. Ian? But yeah, at least tumetry kustretch 2 hours.
Yeah, yeah, Friday, yeah, we try and start ile masaa yetu ya kawaida. Yes, we try and counter the problems before that time comes.
Yes. Alafu next week nitaona kama nitaenda protest.
So,
Unajua hakuna, si lazima niishie. Kwa sasa nipatia pressure, buda enda, buda enda. Mi niko zile za, like, what's the next step with this shit? Because Ruto is still going to do what Ruto wants to do. So what's the next step with it? Unajua, alafu akina KJ, unless mnaniassure KJ tutapatana na yeye nimwambie hii si Photoshop. But nafikiria next week nataka kuenda kui-experience, lakini
No, mi nilienda Tuesday, mi nilienda Thursday because walisema ni fake. Yeah, so I was there for the digital footprint.
Okay. Next week Tuesday? Next week Tuesday unaenda? 'Cause ya Thursday siwezi enda, 'cause Thursday unajua tutakuwa na mse wa nguvu, sijui kama nimekuambia. Next week Thursday, damn, unless I disappoint. Damn, it's going to be a dope show. It's one of those guys who at some point I'm sure pissed off Ruto 100%. At I'm sure pissed off Moi 100%. Like those two people are pissed off kabisa. Na pia hata Uhuru jo. Say hakuwa na paint Uhuru in the right way.
So he's a veteran politician.
No, he's not a politician, but siwezi break nini because anaweza amua kutuangusha. Ni msee nimekuwa nikipursue for long kabisa. He's not a politician, but he's in that
Okay.
Alienda asylum huyo?
Zizi yuko Kenya bado, but
No, before. Alafu akarudi.
No. Hajaienda asylum, but ni mse ita surprise wase because he's not known for talking, he's known for other stuff, but he's a very interesting character. So yeah, Thursday nafaa kutokea, but yeah, so ni time yetu ya kuishia jo. Kama kawaida vile tusemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Asanteni sana kwa kutujoin very late at night. Yani nacheki jo, 228 people this late bana.
Oh, wow.
Hiyo ni shukran jo, tunashukuru kabisa, si ndio?
Yeah. Shukran. Keep yourself, have a good night. Sindio?
Yeah. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini?